Watu hawalipi kwa sababu we uko pale, presence yako. Yani wengi wetu huwa tunapenda tukishafika basi tunajiona tuna deserve kulipwa, tena tunataka hela nyingi, lakini watu hawalipi kwa ajili hiyo. Ulipi kwa sababu uko pale kwenye ile ofisi, kwenye ile nyumba. Unalipwa kwa kile unachokizalisha. Umefika pale unafanya nini? Sasa kwa uzoefu wetu sisi tumekuwa ni watu tunaoajiri kwa miaka mingi. Tuna miaka 15 sasa hivi tunaajiri wafanyakazi wa nyumbani, lakini na sehemu chache za ofisi. Na sisi ofisini kwetu pia tumekuwa tunapata shida sana kupata wafanyakazi, kwa sababu watu wanapokuja wao wanataka walipwe kwa sababu wako pale, au labda ana ka certificate kake kaja nako ka degree si ka nini, basi anaona kwamba tayari ana deserve kulipwa. Au dada amefika nyumbani kwako, basi yeye anaona natakiwa kulipa, tena kwa stress kubwa. Anapofika nyumbani kwako ataanza kueleza matatizo ya kwao, yani ataanza kuleta uvivu, atakuwa ni mtu ambaye anasubiri ukitoka, analala, anakuwa kwenye simu yake muda wote. Kazi ambazo anazifanya hazifanyi kwa ubora unaoutaka, lakini huyo mtu yani yeye ana mategemeo yake ni umlipe, na anaangalia na mazingira, akiona una vila hela basi shida za kwao haziishi. Kila siku atakwambia sijui mtoto wangu kafanyaje, mara mamangu kafanyaje. Kwa hiyo jamani, hivyo sio vitu vinavyowapa watu hela. Mimi hicho ndo, yani huo ndo wimbo wangu na hiyo ndo nafikiri karia yangu, kuambia kinachowalipa. Kinachowalipa ni ile thamani unayozalisha. Umefika kwenye nyumba ya mtu, unafanya nini baada ya kufika pale? Yeye anataka nini kwanza? Kwanza hata unajua bosi wako anachokitaka, na kama kile anachokitaka wewe kwa wakati huo you are not competent au unayo kidogo, unafanya nini? Yani sisi hatuna hiyo culture ya kujitafakari kwamba nimefika nyumbani, bosi wangu anapenda chapati, mimi sijui kupika chapati au nazipika lakini zinakuwa kaukau ngumu ngumu, nafanyaje ili niweze kumpikia chapati bora nzuri laini? Hiyo culture aka, unaenda wapi dada? Achana na kufungua geti saizi, kaa hapo usikilize vizuri, maana tena wewe ndo naanza na wewe hapo. Tumekupa kazi, tuna mfano mzuri sana. Nini kimekurudisha kazini? Tulikupa kazi ya smart dada. Chukua maiki hapa utuambie kama unajua kilichokurudisha. Tukakupa smart iliyokamilika. Smart yetu ni 300,000. Na huyu ni dada anayejiongoza, anayejisimamia. Umefika kazini ulikaa siku ngapi?
Mimi nadhani nimekaa siku 7.
Siku 7, wiki.
Eh,
Ofisini umeambiwa kwa nini umerudishwa?
hata sijaambiwa.
Hata hujaambiwa kabisa. Haya, nitie akila mimi haya mambo ndio siyataka kabisa.
Eh,
Muita akila hapa aseme endelea. Sasa hujaambiwa kwa nini umerudishwa. Lakini kwa wewe mwenyewe, maana tulikuwa tushakupanga kazini na kazi yako ya mwanzo uliotoka tulipata sifa nzuri kweli. Sasa ikawaje? Yani kati ya ulikotoka na ulikoenda shida ikawa nini?
Mi naona shida bosi, sijui alikuwa hataki aulizwe. Mi nilipofika usiku saa 4, bosi aliniambia niende nipumzike kwa sababu tulikuta wameshapumzika na watoto.
Naulizwa.
Bosi wa kiume ndiye alinifuata akasema pumzika mpaka kesho. Nikaamka asubuhi saa 11 mapema, kwa sababu nilikuwa kila mmoja amelala usiku huo, sikuelekezwa chochote. Nikaamka tu nikasimama tu mlangoni kwangu hivi, nikatoka kwa nje nasubiria waamke ili nipewe maelekezo. Bosi wa kike alinielekeza nadhani kama dakika 15. Alinielekeza sijui hapa unafanya hivi, hapa unafanya hivi, hapa unafanya hivi. Baadaye ndakawa ametoka. Sasa alipotoka pale, kuna vitu vingine pia labda angeendelea kuwepo hata labda nusu saa ningemuulizia zaidi. Kipindi anatoka
Mwambie atafunguliwa huyo. Mwambie tu hapo hapo.
kipindi anatoka nikamuulizia, madam, tutaandaa nini baadaye? Yani ukitoka kama unavyotoka niandae nini cha baadaye kama mchana mkirudi. Sasa sijui akupenda nilivyomuuliza, ndo nikapata taarifa nani Dakila akaniambia eti bosi amesema unauliza sana, huwezi kujiongoza.
Unauliza sana.
Sasa mimi nikasema siwezi kujiongoza, nyumba nina siku hata siku haijaisha.
Mimi hata sitaki ukae. Nataka tu unipe nani, nimemuuliza Dada hapa umempa feedback yake, akasema hapana, nataka useme kama hujampa. Ukumpa kwa hiyo.
Nimempa feedback zake.
Kasema hujampa. Haya, sema ulichompa.
Prasidia.
Sasa mbona hapa umesema hajakupa? Mbona hiyo hujasema? Mimi haya ndio mambo sio kabisa.
We, nimekwambia unatumia sana simu peke yake. Nimemwambia anatumia sana simu sana, nimemwambia ni mvivu.
Na huo ni ugonjwa wa wafanyakazi wa ndani.
Tena sio mbele tena.
Ngoja kwanza, yani tuende kimoja kimoja. Swala la matumizi ya simu. Yaani ni ugonjwa kwa wafanyakazi wa nyumbani, hiyo ikoje?
Yaani ni shida sana, inatupa changamoto kubwa mno. Mtu akishakuwa na matumizi makubwa ya simu hawezi kufanya kazi, hawezi kumaliza kazi zake kwa wakati.
Umeona sasa kile nilichokuwa nakisema, yaani wewe unadhani umeenda kwa bosi wako, umeenda pale nyumbani kwa mtu kufanya kazi, si ndio? Yaani kwa akili yako wewe unataka ufanye mambo yako binafsi. Kwa hiyo anapoondoka, yeye anajua huku nyuma nimemwacha dada ambaye atafanya majukumu yangu, wewe unafanya ya kwako. Unapokuwa na simu muda wote unafanya majukumu ya bosi wako au ya kwako?
Ya kwako.
Ndio hivyo. Kwa hiyo swala la simu ni shida.
Nikamwambia
Ni shida, alafu mnataka hela. Hela nani atawalipa? Mnataka serikali watetee mpate hela nyingi kwa kwenda kukaa kwenye simu kwenye nani nyumba za watu badala ya kufanya majukumu.
Tena huyu mpaka tuna video zake zilichukuliwa kwenye kamera tukatumiwa. Yaani ni anatumiwa simu.
Tukatumiwa video yuko kwenye simu. Nyumba ulioenda kuna mtoto.
Kuna mtoto hana, yani hajui hata mtoto yuko wapi.
Mtoto yuko peke yake, wewe uko kwenye simu muda mrefu, mabosi wako wametuma na ushahidi juu.
Yeye yuko na simu.
Sasa mkifanya hivyo, sio kwamba yani unajidanganya wewe mwenyewe. Sijui mnaelewa. Yaani nyie wenyewe ndio mnaojidanganya. Unapokuwa kwenye simu muda mrefu, hutoi thamani yoyote, uzalishi chochote, mwisho wa siku ndio unaishia kurudishwa au kuondolewa. Maana sio lazima utokee Wadada Center. Kuna watu wengi wanafanya kazi maeneo mbalimbali, wanajaribu kupambana kuboresha maisha yao, si ndio? Wanatafuta hela, hawajatokea hapa. Lakini kinachowafanya wasipige hatua ni kwa sababu wanajidanganya nafsi zao. Upo pale lakini kama haupo, au upo kwa maslahi yako binafsi, hauko pale kutatua zile changamoto za mwajiri wako. Kwa hiyo mvivu.
Cha pili nikamwambia ni mvivu. Ni mvivu vibaya mno. Hata hapa tu wenyewe kituoni wenzake, ile bachi ya nyuma ambayo alikutana naye kabla tujampangia kazi ya pili, walikuja kuripoti kwamba huyu ni mvivu, mara nyingi kwenye kazi, mara afanyi, mara afanyaje, mpaka mvivu akipata ka chance anajificha ficha huko.
Mimi mwenyewe simuoni kiukweli, yaani ni kama hayupo. Hebu niambie nani, tumeshawahi kugongana? Mi kila siku niko na nani? Ana yuko wapi? Ana. Yaani Ana yeye anajitahidi sana, ingawaje level yake ya upeo ni ya traditional, lakini unaona anajaribu kujisukuma. Sasa yeye anatumia nguvu zaidi kuliko kuinvest kwenye akili. Ndio hapo nilikwambia inabidi utafute mwongozo usome. Wewe unatumia manguvu sana, inatakiwa utumie akili, nguvu kidogo. Ndicho hicho. Lakini yani Ana yupo muda wote. Yani kila nikigeuka nakutana na Ana, kila nikifanya hivi na Ana. Lakini hasa wewe, yani kuna wewe nyewe wawili hapo mnajificha sana, lakini anayeongoza ndio Shoga Kidawa pale. Ehe, kwa hiyo la uvivu na mimi nalikubali.
Na uvivu. Na nikamwambia, yani hapa nashangaa kwanza kama anasema eti hajasema, sijamwambia tena, nadhani siku namwambia feedback yake ya kuwa peke yake.
Hapa simuoni.
Nilikuwa naongea naye akiwa na hivi, alikuwa Jazali. Jazali alikuwa ni wewe? Siku ulikuwa wewe Ana eh? Alikuwa yeye na Ana. Nikamwambia niwe tena, aliniuliza pale, nadhani ni pale jikoni tukawa tunaongea. Mara ya kwanza nilishampa feedback. Sikio ndo akaniuliza tena kila samani madam Akila anaweza kupata chance nyingine. Nikamwambia chance utapata, lakini sio kwa level ya Smart. Siwezi kukudanganya kwa sababu huna vigezo vya Smart dada. Ni mvivu, hujiongeze hapo tu hivi vitu vingi mpaka nimwambie, na hata muda mwingine ukimwambia afanye kitu hafanyi. Yaani kwa hiyo kama amekuja kusema tena kama sijamwambia ni kwamba tu ameamua.
Hujampa feedback ni mimi nilihisi tu ni uongo kwa sababu kila anakupa hapo hapo.
Ni muongo na mola kujitetea.
Kuanzia ukiwa huko kwa bosi na ukifika hapa unapokelewa na feedback zako.
Nimempa feedback zake.
Kwa hiyo nilijua tu kuna kitu ambacho hakiko sawa. Sasa umekuja hapa anasema umemueleza, ulimwambia la simu, wakati hilo la simu lenyewe hakuniambia.
Nimempa kuhusu simu. Hata hapo sasa hivi aseme kama sikumwambia yeye ni mvivu. Sikukwambia kama yeye ni mvivu Prasidia. Eh? Eti.
Haya, ehe, mpe hiyo hoja yake anayotaka kujitetea nayo. Ehe, jitetee.
Mimi ukiniambia mvivu sidhani kwamba naweza nikakaa kwa mabosi miaka 3 nikiwa mvivu.
Kwa mabosi miaka 3. Ulikaa kwa bosi miaka 3?
Alikaa kwa huyu miaka 2 lakini ashafanyaga tena mkataba wa mwaka.
Ulifanya mkataba wa mwaka. Alafu ukaenda sehemu ukakaa miaka 2.
Ndiyo.
Okay. Unajua kwa sehemu nyingine unaweza kukaa miaka 2 labda bosi wako hayupo, hana kamera.
Ana
Haya, huyo bosi wako ulikuwa unashinda naye?
Nilikuwa nashinda nao wote.
Wote? Nani na nani?
Mabosi wa huko walikuwa wanashinda mara nyingi.
Aha.
Na Wakulu alikuwa na likizo nyingi.
Alikuwa?
Ana likizo nyingi muda wote nilikuwa na tuko wote.
Ehe, anatoa na machozi kabisa. Wewe ndugu yangu, hela haiji kwako kwa sababu ya machozi. Hela haiji kwa sababu unalia, unataka kutia huruma. Sasa kama huku kwa huyu bosi ulioenda, wao wametuletea na ushahidi kabisa. Yaani wewe unaonekana kabisa ukiwa na simu muda mrefu, alafu hauko na mtoto, mabosi hawako nyumbani. Hilo utasemaje? Hebu jitetee hapo. Tuambie hapo hapa ulipopelekwa sasa hivi.
Hata sikutumia muda mrefu nikiwa simu.
Ongea kwenye mic hapo nikusikie unachojibu. Chukua hiyo mic hapo useme. Mabosi hawako nyumbani, wewe ndio wamekuamini, wamekuachia mtoto wao, wana kamera, wanaangalia kwenye kamera ambazo na sisi tumeshatumiwa video zako. Wewe uko kwenye simu, mtoto yuko peke yake muda mrefu. Chukua hiyo mic ujitetee. Sasa hapo tunakusaidiaje? Maana hao kwa mabosi unaosema walikuwa wanashinda nyumbani, basi labda walikuwa wanakaa na watoto wao. Sasa wewe sehemu ambayo unaaminiwa na mtoto, eh? Kwa hiyo huoni kwamba kwa sababu mabosi walikuwa nyumbani inawezekana pia ndio kilichokusaidia ukakaa kwa sababu wao inabidi wakae na watoto wao. Mabosi wanaokuwa nyumbani si watoto wanakuwa na mama zao, si ndio jamani? Sasa sehemu ambayo unaenda wewe ndio one man show, huko pale nyumbani kuna mtoto na kuna vitu vingine unatakiwa ufanye, alafu wewe unakuwa kwenye simu muda wote na kamera zipo. Nyumba za sasa hivi nyingi zina kamera. Hapo unajiteteaje?
Mimi tangia nimeenda siku Tangia nimeenda siku 7 nilitumia simu tu mara moja.
Weka mic hapa. Ulitumia simu?
Mara moja.
Mara moja, na ndio hiyo mara moja ukakamatwa.
Na ni muongo. Je, hapa anapokuwa mvivu hapa? Yaani
Haya, hapa kituoni mbona hatukuoni?
Mimi nakuwa nafanya kazi za nje.
Kazi za nje. Kazi za nje ndio zipi unakuwaga unafanya? Weka mic bana wewe. Hiyo mic sio ya kuweka mezani. Ongea hapo. Ndio ujitetee sasa tuone kama kweli tunaweza kupa chance ya smart nyingine. Ehe. Hapa mimi sikuoni, mimi si nipo humu ndani. Nakutana na Ana tu kila saa. Wewe unakuwaga wapi? Kituoni umekaa muda gani sasa hivi? Mic yako weka mdomoni. Umekaa muda gani hapa? Eh? Haukumbuki? Una siku ngapi? Una siku ngapi?
Kabla sijasaini mkataba nilikaa wiki moja.
Ulikaa?
Wiki moja.
Wiki moja. Na baada ya kurudishwa?
Nimekaa wiki moja.
Wiki tena. Haya, nijibu, mbona sikuoni? Mbona hatugongani mimi na wewe? Nikikuona kwenye harakati harakati sikuoni. Unakuwa wapi?
Mimi kazi nafanya.
Ongea kwenye mic.
Leo asubuhi nimedeki, nikafua nguo za watoto, nikafua mashuka yako na vitambaa vilikuwepo. Kwa sababu tulikuwa tunaelekea kudeki. Ukiangalia kudeki, mimi ndo nadeki kila siku na wenzangu.
Wewe ndio unadeki kila siku. Kwa hiyo kazi za kudeki ni za kwako. Haya. Kwa hiyo wewe ni smart, ni traditional.
Labda hapa nadhani waelewe, maana hata juzi nilimuelewesha pia kidogo, nikamwambia hizi kazi hata traditional dada wanafanya. Yaani kazi za nyumbani ni hizi hizi za usafi, mapishi na malezi, na hata traditional dada anatakiwa kuzifanya tena vizuri. Sasa ni kwa nini wewe ulipwe 300,000 na uitwe smart dada? Nikamtolea mfano mwingine mdogo, na hata Jazali nilimwambia jana naye kwenye feedback zake, kwa sababu jana tuliongea na Jazali, nikampa naye feedback baada ya ile nani tena Nikamwambia, nikamtolea mfano huyu hapa Wakuru.
Kile kipindi.
Wakuru amekuja juzi, amewakuta hawa. Amekuta wale wawili. Na nadhani kuna mtu mwingine ameondoka pia, huyu alimkuta, lakini huyu,
ajabu ni kwamba Wakuru kuliko hawa waliokutwa hawa.
Yani atakuja pale jikoni, hata mimi nikiwepo jikoni muda mwingine napika pika nafanya, utasikia samani madam yake, kuna chochote naweza kusaidia. Yani yupo, unamuona yupo live, akai kule nyuma.
Yupo available.
Yani yeye atafanya
yuko present, yani ni mtu ambaye anajua mazingira aliyopo na nini anatakiwa kufanya.
Na anafanya kama mfano tulikuwa tuna chef hapa anapika, unamuona yuko pale, ataambia chef sijui nini, atamuuliza hapo, kwa hiyo unatengeneza nini? Yani ni mtu ambaye unamuona kabisa anakuwa tofauti na watu wengine. Na nikamwambia kabisa hadi Jazali pale, wewe unafikiri ni kwa nini huyu sasa hivi nikimwangalia mimi namuona wa tofauti na wewe? Ni kwa sababu yeye ameonyesha hiyo thamani ya tofauti na ya kwako.
Kwa hiyo sasa ndo kile nikawa namuuliza nikamwambia Prasidia kwa ukweli ana uvivu. Inawezekana labda alifanya huko nyuma na inawezekana labda alifanya vizuri. Tuiweke kwamba labda pengine alifanya vizuri kweli, lakini kwa sasa hivi inawezekana labda pia amechoka.
Amechoka.
Kwa hiyo kwa ushauri labda akapumzike, atengeneze tena energy nyingine.
Labda ukapumzike. Maana umeenda back to back. Ulikuja mkataba wa kwanza ukaisha, ukaenda sehemu alafu ukaunganisha.
Akaenda wa pili.
Bosi wako akarenew mkataba.
Alafu ametoka huko.
Umetoka huko umekuja tena unataka, inawezekana uko hoi.
Akaja moja kwa moja kituoni.
Kwa hiyo tunaweza tukakuita mvivu, kumbe sio mvivu, ni umechoka.
Ni amechoka.
Labda ukapumzike, kwa sababu kama unataka kweli level ya smart, yani lazima uwe na tabia za kismart dada, yani za kuwa available, ile unafanya kazi yako kwa umakini. Yani mabosi wako walitakiwa walivyoangalia kwenye kamera wakuone uko na mtoto Beneti, sijui unaelewa, na sio kwamba uko kwenye simu. Simu tunashauri mzitumie nyakati ambazo mko kwenye mapumziko, sio wakati wa kazi, wakati ambao uko kwenye mapumziko. Unapokuwa kwenye simu muda mwingi unampa bosi wako wasiwasi, anaanza kuona huyu dada sio niliokuwa na alafu ni na kama ni bosi ambaye amelipia smart dada, tunayemwambia kwamba huyu dada anajisimamia, anajiongoza, ni house manager ambaye yani akibaki nyumbani anajua kila kitu ambacho anatakiwa kukisimamia.
Hawezi kumpa attention dada mtoto.
Mwisho sisi tutaonekana ni matapeli.
Na ndio kilichotokea, na kiukweli kwa feedback yake ya mwisho kuja kuambiwa tena kwamba eti huyu dada anafanya tofauti, mimi ilinipa shida kukubali.
Si wenyewe umetuvuruga, kwa sababu tulivyoongea na bosi wako ulikotoka tulipata feedback nzuri sana, lakini huku ulikoenda tukapata, yani sasa wewe umetuchanganya, hatujui tumwamini bosi yupi. Unajua kuna mabosi wamekuwa na tabia pia ya kuwasemea wadada vizuri wakidhani wanawasaidia. Anasema dada alikuwa mzuri sana, yani huyo dada ana neno, lakini mbona kwanza amerenew mkataba?
Hajarenew.
Mabosi yao wanaosifiaga wadada lakini uongo, harudi, anajitafutia dada sehemu nyingine, kumbe hakuona chochote cha ajabu, ila anasema tu dada nisimharibie kwa sababu kule kituoni hawatampa kazi.
Hatopata nafasi.
Kwa hiyo na sisi wenyewe tumeshaanza kujua feedback za bosi ambaye kwanza haendelei na utaratibu wetu wa mkataba, hachukui dada, alafu anamsifia sana dada yake, huaga tunaweka question mark. Na huyo dada anapoenda sehemu tukifuatilia tukapata feedback negative, ndio hapo tunajumlisha kabisa kwamba kule alikotoka wamempa tu sifa
Inawezekana kabisa alisema tu ili kwamba
kwamba tu ngoja tu nisimharibie. Sasa sio unamharibia, unapompa dada feedback ya ukweli ndio unamwambia, ndio unamtengeneza, kwa sababu huko ukisema uongo hapo mbeleni anarudi, ndio kama huyu kaenda hapo, si kwa feedback za bosi wake tukajua kabisa huyu amesha kuwa ni level ya dada smart kabisa tulikuwa tunamtaka, lakini hajafanikiwa. Kwa nini? Inawezekana feedback za bosi wake ni za uongo, sio za smart hiyo. Ni dada tu ambaye yani, kwa sababu hata traditional still bado wanafanya hizi kazi. Kwa hiyo alikuwa tu anatoa huduma ambayo sio ya level ya smart tunayosema nisema sisi. Kwa hiyo jamani, sio kama mnaelewa, sio kama mnajifunza kitu hapa. Akiwa nimemalizana na wewe. Mnajifunza jamani, unapokuwa kazini, eneo lako la kazi ni unatoa thamani gani? Kwa sababu hizi thamani pia zinaenda ziki ehe. Wewe unataka hela, yule dada pale anachotaka ni hela za smart dada 300,000, lakini wewe 300,000 unatoa thamani yake? Unatoa hiyo thamani kwa sababu pesa haziji kwako kwa sababu wewe unazitaka. Pesa zinakutafuta kutokana na thamani unayoitoa. Kwa hiyo utapata kile kiwango kinachoendana na ile thamani yako. Kwa hiyo unataka pesa nyingi, focus kwenye kutoa huduma bora, kwa sababu hela zitakupata, zitakutafuta automatic. Lakini ukiwa ni mtu ambaye wewe focus yako iko kwenye hela nyingi, 300,000 au 500,000 au milioni, wewe mwenyewe huangalii una uwezo gani, uta struggle sana, utakimbia, utahangaika, utazurura, utamaliza kama ni madalali, utamaliza sijui nyumba za watu, utamaliza ofisi za watu, maana hata wa ofisini nao ni hivyo hivyo. Anakuja hatajiongelesha vizuri kwenye interview, utasema he, huyu mtu kweli anaonekana mzuri. Unampa kazi, anakaa pale anaangalia muda tu, saa ngapi inafika ofisi inafunga saa ngapi, yaani focus yake ni ofisi inafunga saa ngapi. Kwa hiyo atashinda, atajizungusha, ataingilia huku, utaona anaongea na simu zake, na yeye mambo ya simu hayo hayo.